Mtazamaji wa Global TV, hii ni taarifa kutoka Ikulu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan leo tarehe 6 Julai 2021 amezungumza kwa njia ya simu na Waziri wa Mambo ya Nje wa Marekani Mheshimiwa Antony Blinken. Waziri wa Mambo ya Nje wa Marekani Mheshimiwa Blinken amempongeza Mheshimiwa Rais Samia kwa kushika hatamu ya uongozi nchini na kumhakikishia kuwa serikali ya Marekani itaendelea kushirikiana na serikali ya Tanzania katika kuleta maendeleo kupitia shirika la Marekani la maendeleo ya kimataifa USAID kwa kuzingatia vipaumbele vya nchi. Katika mazungumzo hayo, Mheshimiwa Blinken amepongeza Mheshimiwa Rais Samia kwa hatua anazozichukua katika kukabiliana na ugonjwa wa korona nchini Tanzania, na Marekani ipo tayari kuisaidia serikali ya Tanzania katika kukabiliana na ugonjwa huo. Aidha, Mheshimiwa Blinken amepongeza jitihada za Mheshimiwa Rais Samia katika kuimarisha demokrasia nchini, ikiwa ni pamoja na azma yake ya kukutana na kushirikiana na vyama vya siasa pamoja na kusimamia uhuru wa vyombo vya habari. Pia amepongeza uboreshaji wa mazingira ya ufanyaji biashara na kuahidi kuwa hali hiyo imeivutia Marekani kushawishi wawekezaji wake kuja kuwekeza nchini.
I very much appreciate hearing that. And as you're implementing reforms and as you're strengthening democracy, human rights, and governance, all of these are central as well to the work that we would be pleased to do with regard to the Millennium Challenge program.
Mm. Okay. Okay.
And we'd be very happy to continue working with you to identify and address any outstanding issues. I think there's some commercial reforms too that promote transparency and combat corruption that would also encourage our business sector to reinvest in your country and to ensure that the trade benefits continue under the African Growth and Opportunity Act.
Thank you. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So there's some very concrete ways I think we can advance our own economic work together, our own investments, as well as the Millennium Challenge work.
Mm-hmm. For me, it's just to thank and appreciate the continued relations which we are having between our two countries. It has been a friendly, deep-rooted relationship. My country has been enjoying a great support from your side, and we are very much thankful for that. On behalf of my government and the people of the United Republic of Tanzania, and myself, just wish to reaffirm our commitment to continue working closely with the government of the United States of America in furthering our friendly ties, particularly in the areas of trade and investment for the mutual benefits. I also like to request you to convey my greetings to the President of the United States, Honorable Biden, and want to extend my invitation to him especially to visit Tanzania.
Mimi ni Kelvin Nyorobi, hii ni Global TV, na kusiendelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter ili uweze kupata habari mbalimbali zinazoendelea kujitokeza ulimwenguni kote.
Habari njema kwa wateja wetu. Msimu huu wa Sabasaba, Ritage Home Deco tunakuletea punguzo kwenye bidhaa zetu zote kuanzia carpet nzuri na za kila aina, mashuka mazuri, duvets za kisasa, mito na mataulo. Ofa hii inapatikana kwenye maduka yetu yote ya Dar es Salaam na mikoani. Kwa mawasiliano zaidi, tupigie kwa namba 0766800600 au 0715999000.
6. Ritaj Home Deco, suluhisho la kupendezesha nyumba yako.